Kongamano la kwanza la vyama vya ushirika nchini limeng'oa nanga jijini Mombasa. Waziri wa vyama vya ushirika na biashara ndogo Simon Chelugui anatazamiwa kuzindua rasmi kongamano hilo la siku tatu linalolenga kutumia vyama vya ushirika kuimarisha biashara ndogondogo humu nchini. Francis Mtalaki anaungana nasi hivi sasa kwa mengi zaidi kutoka Mombasa.
Naam, asante sana Mashirima. Kongamano hili limekwisha ng'oa nanga katika kaunti hii ya Mombasa, na jinsi ulivyoweza kusema kwamba ni kongamano la siku tatu ambapo vyama vya ushirika kote nchini wameweza kongamana hapa kujadili mbinu gani wanaweza kuboresha baadhi ya biashara, ikizingatia kwamba Juni mosi Rais William Ruto aliweza kuzindua rasmi ile awamu ya pili ya hazina ya Hustler, hazina ambayo inalenga kuweza kutumia ngazi ya vyama vya ushirika katika kuwezesha biashara ndogo ndogo kuweza kuchukua mikopo. Na wiki jana katibu katika wizara hii ya vyama vya ushirika na biashara ndogo ndogo alisema kwamba zaidi ya vyama au makundi 20,000 tayari walikuwa wamekwisha tuma maombi ya kuchukua mkopo wakati ya shilingi 20,000 hadi shilingi milioni 1. Na hilo kufikia sasa tutataraji kwamba Waziri Simon Chelugui ambaye tayari amekwisha kuwasili katika kaunti hii ya Mombasa ni kipo atakuwa anasema kuhusiana na masuala haya ya vyama vya ushirika. Kwa hivyo tutafuatilia kwa karibu kile ambacho kitakuwa kinaendelea katika kaunti hii ya Mombasa, alafu tutazidi kuwajuza mengi kuhusiana na masuala haya ya vyama vya ushirika.
Shukrani Mtalaki, bila shaka tutapata maelezo zaidi katika taarifa zetu hapa kwenye runinga ya Citizen.